1953 kabla ya kuanza TANU nilikuja Dodoma hapa. Mwaka huo wengine mnakumbuka, wengine hamkumbuki, kulikuwa na njaa kubwa hapa. Nikapita barabara moja, nimo katika Land Rover, nikapita barabara, tunakuja hivi, mara nikaona jambo mpaka sasa akili yangu halijatoka katika akili yangu. Tunakuja katika barabara, tunakuja katika barabara hivyo, kupita hivi, bwana moja akaanguka, mara akatoka ghafla kuingia barabarani, na huku lore inapita, hata motokari yetu lore inapita pale, yeye akaanguka pale chini, vup, lore kidogo imponde yule mtu. Nini? Ameona punje, ameona punje za mchele barabarani. Mnacheka? Haya si mambo ya kucheka. Kaona punje za mchele barabarani, anaziangukia, anaziokota, anakula pale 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 pale. Hajali, hajali ile lore inapita, hajali hata kidogo. Anaokota zile punje za mchele zimeanguka barabarani mwaka 53. Na wamekufa sana watu hapa mwaka ule kwa njaa. Mwaka 1960 mara TANU iliposhinda uchaguzi wa mwaka ule, halafu mimi nikaombwa na gavana wakati ule kuunda serikali, nikawa waziri mkuu wa kwanza. Baadhi ya kazi zangu za kwanza kufanya, moja ilikuwa ni kuomba mahindi. Nikapata mahindi yakatoka Amerika yakaja, alhamdulillah, na washukuru rafiki zangu Amerikani. Kama mnaomba omba, tunakuwa sawa sawa na yule ndugu yangu niliyemuona mwaka 53, yule anaanguka vup kuokota okota zile punje barabarani, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama tumbo. Tutaabudu watu wengine, tutatii amri za watu wengine, tutawajali watu wengine, watatuongoza kama unavyoongoza barabara, unaongoza motokari, kwa sababu wao wana chakula na sisi hatuna.
Hiyo kwa Mwalimu Nyerere Dodoma wilayani Dodoma, mkoa wa Dodoma, alipokuwa na ziara na mkuu wa nchi ya Tanzania. Hotuba hii Mwalimu Nyerere aliitoa mwaka 1953 alipotembelea mkoa wa Dodoma na kuzungumzia uhaba wa chakula uliokuwa ukiikumba nchi nzima ya Tanzania. Taarifa hii inaletwa kwenu na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.